Katika video hii nimekuja kukuonyesha jinsi gani unaweza ukaondoa email kupitia kifaa ambacho unahitaji uondoe hiyo email. Kama umenunua kwa mtu labda pia unahitaji uondoe hiyo email, so nimekuja kukuonyesha jinsi gani unaweza ukaondoa hiyo email. Kitu cha kwanza tunahitaji tufahamu kwanza email ni nini kwa wale watu ambao wasiofahamu. Email mara nyingi unaweza ukaiona kwenye sehemu ya YouTube kama hapo nilipokuonyesha, nakuja kuonyesha tu kwa haraka haraka. So hapa ndipo patapatikana email. Ukigusa hapa utaweza kuona email. Kwa mfano naweza nikagusa hapo. Ukishagusa hapo utaweza kuiona hii ndio email yenyewe. Kwa hiyo utaweza kuiona kupitia hapo. Sasa hii email inakuaga hapa. Kwa mfano mtu ameshajiunga na hiyo email inakuaga kwenye kifaa chako. Kwa hiyo hii ni setting ya kawaida kabisa, setting ya kawaida kabisa. Unachohitajika kufanya sasa kutafuta sehemu moja ambayo inaitwa accounts. Ni hii hapa, hii accounts. Kwa hiyo utagusa hapo account. So ukishagusa sehemu ya accounts utaweza kuziona hizo email ambazo zipo katika kifaa hicho. Lakini kama iko moja na unahitaji kuiondoa, basi utaigusa hiyo email husika. Ukishaigusa hiyo email husika utaweza kuona hapo remove account. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Ukliki remove account. Kwa hiyo hapo watakuuliza remove hii sasa, au futi hii email, unaiondoa kwenye hichi kifaa. Kwa hiyo hapo utakuwa na uwezo wa kuweka account nyingine, email nyingine, la kuiweka account yako ama email yako ambayo ulishawahi kuifungua lakini unaikumbuka, pia unaweza kuiweka. Kwa hiyo utakliki remove account. Ukisha click remove account tayari itakuwa imeshaondoka. So ikishaondoka, unahitaji sasa ufungue account nyingine ama uweke account ya zamani. Unatakiwa tuingie add account. Unaona? Add account. Ukishafika add account utaweza kukutana na hizi sehemu. Kwa hiyo ukutana na hizi sehemu unatakiwa uingie Google account. So unataka ku add Google. Maana email hii inatumika kuhifadhi namba za simu, kufanya mambo mengi email inatumika. Hata pia ku create YouTube channel unatumia email. Yes, ukishafika hapa kuna hii sehemu ya ku create account. Hii ni ndio ya kuandaa hiyo email nyingine. Lakini sehemu hii ndio sehemu ambayo utaweka hiyo email yako. Kumbuka vitu vya kuhifadhi kwenye email ni namba ya simu ambayo umetumia kufungulia, lakini pia email yenyewe ambayo nimetoka kuonyesha hapo mwanzo na password. Ukishavihifadhi hivyo vitu uandike kwenye karatasi, basi moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kuingia katika sehemu hii ambayo wameandika email or phone. Kwa hiyo hapo utarudisha email yako na kuweza kuitumia tena. Watu wengi waga wanapoteza email. So hutakiwi kupoteza email, email itunze kwa sababu unaweza ukazisave namba za simu na email inakaa muda mrefu. Kwa hiyo nimekuja kuonyesha jinsi gani ya kuremove account kupitia kifaa, lakini pia kuweka account mpya kwenye kifaa. Na siku nyingine nitakuja kukuletea mwendelezo wa kuweka email katika kifaa chako. Leo nimeishia hapa. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe, pia toa maoni ni video gani pia unahitaji niweze kuandalia mtu ambaye unafuatilia channel yetu. Asanteni sana.